Kwa kutambua umuhimu wa afya kwa wananchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imetoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Kalembo kilichopo katika kata ya Kihungu wilayani Mbinga mkoani Ruvuma. Christina Mndeme ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma, anatembelea kituo hiki na kujionea ujenzi wa mradi huo ambao unatarajiwa kukamilika ifikapo Disemba 30 mwaka huu.
Sasa fedha hizi milioni 500 ambao leo tunatembelea miradi hii Mbinga tumeona, ambao nyie mkaamua kuweka katika component 6 ambazo zinajenga theater, jumba la upasuaji, nyumba ya mganga, maabara, wodi ya kina mama, kichomeo cha uchafu na chumba cha kuhifadhia maiti. Fedha hizi shilingi milioni 500 ni fedha za Watanzania ambao Mheshimiwa Rais ameona awaletee ninyi hapa Mbinga.
Pia mkuu wa mkoa Christina akashusha lungu kwa wale watakaojaribu kuhujumu mradi huu.
Atakaye kamatwa ameiba simenti, ameiba nondo, ameiba msumari, ameiba nini, ameiba ndoo, chochote kile kinachohusiana na ujenzi wa uboreshaji wa huduma hii, huyo mtu asifumbiwe macho. Mheshimiwa DC achukuliwe hatua za haraka sana. Na atakayeonekana anatuibia fedha hizi, fedha za Watanzania. Mheshimiwa Rais katuletea hapa fedha za Tanzania, akasema ziende Mbinga milioni 500 tuboreshe huduma ya afya. Mwizi yoyote, fisadi yoyote wa hizi fedha asionewe huruma.
Mkuu wa wilaya ya Mbinga Cosmas Nshenye amesema kuwa kupitia ujenzi huu nguvu za wananchi zinahitajika ili kusaidia kufanikisha ujenzi.
Wananchi lazima sasa wajitokeze kwa wingi, kwa maana ya kujitolea, ili kusudi saizi milioni 500 wasizione kwamba ni nyingi, zifanye mambo makubwa zaidi.
Je, wananchi watakaonufaika na ujenzi wa kituo hiki cha afya wanaizungumziaje serikali ya awamu ya 5?
Jinsi wananchi wa kata hii ya Kihungu tulivyokuwa tunapata tabu juu ya kituo cha afya. Kwanza sisi wanamama tumeumia sana na tumekufa sana. Moja kwa moja tukiumwa inabidi tunashinda kituo cha afya Kalembo, tunaenda wapi? Mbinga. Tunajifungulia njiani. Tumesababisha kufa watu wengi na matokeo mabaya mengi sana. Kwa hivi serikali au rais kwa muono wa mbele huu hapa kwa leo kwa kutupa changamoto ya upanuzi wa operation, sisi tunashukuru sana. Tena sana sana.
Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.